Hii ni Doha hapa nchini Katari, na leo ni Februari 20, siku ambayo draw ya CAF inakwenda kufanyika hapa, na mwakilishi wa nchini Tanzania Simba Sports Club akiwa ni mwakilishi pekee yuko hapa hapa nchini Tanzania, yuko hapa nchini Katari ambako amekuja na wawakilishi kadhaa akiwemo Ahmed Ally TV. Kwa hiyo hapa ni sehemu yako sahihi, utazipata zile za kimichezo na burudani zinazohusiana na live draw ya CAF kupangwa katika mji huu wa Doha hapa nchini Katari. Na hii ni nchi pekee ambayo imekuwa na miundombinu vyema kabisa, miundombinu mizuri kwa swala zima la michezo ikiwemo viwanja, lakini pia aina ya mahoteli pamoja na kumbi za mikutano ambayo wanakwenda kuifanyia matukio makubwa kama haya ikiwemo draw za CAF, lakini pia UEFA pamoja na AFCON huwa mara nyingi zinakuja kufanyikia katika mji wa Doha hapa nchini Katari. Simba Sports Club inasemekana atakwenda kukutana na timu ya Stellenbosch ya huko nchini South Africa. Hata Ahmed Ally alivyoulizwa na kuzungumza kuhusiana na timu ambayo anatamani kukutana nayo, amesema ni Stellenbosch ambayo anaamini tukikutana nao mashabiki wa Simba Sports Club wengi watasafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea nchini South Africa. Lakini wapinzani wengine wa Simba ni kama Al Masry ya huko nchini Misri, lakini pia ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast. Kwa usafiri kwa basi hadi Ivory Coast au Misri ni ngumu kidogo, kwa hiyo ndio maana wana Simba wengi wametamani Stellenbosch ambaye watakwenda kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchini South Africa ambako utakwenda kupigwa mchezo wa mkondo wa kwanza, lakini pia mchezo wa mkondo wa pili utakuja hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan Tanzania. Basi hii ni Ahmed Ally TV. Ili kushuhudia live draw ya CAF ikipangwa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, una like, una share na kuturn on notification bell.